Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Tusimame. Asante. Tunataka tumwalike na tumkaribie ili tuanze pamoja na yeye. Mungu uliye juu ya mbingu zote, Mungu uliye juu ya mamlaka yote, Mungu ambaye uko Alfa na Omega, Mungu unayetawala, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, acha tulete sifa na utukufu kwako katika asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mungu, maana ni wewe ndiye uliyetuumba. Sisi tuko mfano wako Mungu. Ulitupenda mno na ukatukabidhi vyote ambavyo uliweza kuviumba ulivyoviona kuwa ni vyema, ili kwamba sisi tuweze kuvitawala. Hata kama malaika walikuwepo, lakini hawakuwapa uwezo wa kutawala viumbe vyako. Lakini wa kutupenda na kutuheshimia ni kwamba umetukabidhi Bwana ili tutawale. Tunatawala maji, maana tunapita hata juu ya maji na tunapita ndani ya maji. Tunatawala ardhi, maana tuna uwezo hata wa kukwepesha maji maana tunapotaka ipite, maana sisi ndio watawala. Sifa na utukufu tunakupa Yesu, maana wewe ndiye Mwokozi mzuri ambaye ulivaa mwili au kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, lakini ulishuka Yesu ukavaa mwili ili kwamba ushirikiane na watu wako, ili kwamba utupate, ili kwamba utuokoe, na ili kwamba utufanye kama hivi tulivyo leo. Umetufanya kuwa makuhani, umetufanya kuwa watu wako. Asante kwa damu yako Yesu. Angalia umati mkubwa wa watu ambao uko hapa leo asubuhi. Sisi sote hatuna la kujivunia, lakini tunajivunia nguvu ya msalaba ambayo Bwana Yesu ulikufa kwao. Ni wewe ambaye ulisema imekwisha. Uadui wa mwanadamu na Mungu ulikwisha. Asante kwa sababu tumekaribishwa kuwa wana katika nyumba ya Mungu. Asante kwa sababu tumekaribishwa kuwa wenyeji katika nyumba ya Mungu. Asante kwa sababu asubuhi ya leo umeifanya kuwa mpya kwetu. Tumepokea kila mmoja muujiza wake wa kuamka, maana tumetoka katika usingizi na tukasimama kwa miguu yetu. Na sasa tuko hapa kwa makusudi yako na malengo yako, ili tukupe utukufu na tukusikie Mungu. Una makusudi katika mchana wa leo. Tunakualika utukaribie. Tunakukabidhi mkutano mzima. Bwana Yesu utawale. Tunasimama kinyume cha kila nguvu na kila mamlaka iliyoko hapa ambayo inataka kusimama ili kuharibu mkutano wako. Tunaikemea ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya mapepo, kila nguvu ya eneo hili ya pepo wa anga, kila nguvu ya baharini na kila nguvu ya uchawi inayoweza kuharibu mkutano, tunaipinga katika jina la Yesu. Tawala Baba, uje Yesu tukaribie. Tunasihi Roho Mtakatifu atuongoze. Yeye mwenyewe atawale mkutano mzima. Hivi tunavyoanza, tuanze pamoja na wewe, na tutakapokuwa tumehitimisha tuhitimishe pamoja na wewe. Asante kwa sababu makusudi yako ni mema katika mchana wa leo kwa kila moyo ambao ulioko hapa, ili uweze kukuona Mungu. Tunashukuru yote na kuamini kwamba umeenda kuitenda, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Asante sana kabisa. Usijifanye kuwa mwangaliaji na msikilizaji, lakini ujifanye kwamba umo katika ibada na wewe pia unashiriki mambo ya ibada. Basi tutaendelea pia na sifa kupitia nyimbo za waimbaji. Lakini tafadhali sana ndugu zetu, mkutano wetu uko na somo la upendo. Hivi hapa kuna kwaya ambazo tangu zimefika hazijaimba hata mara moja. Tulikuwa tumewaweka ile magharibi, lakini pia hawakuweza kupata muda. Lakini hao wamepata neema kupitia mimi msimamizi. Hao wataimba nyimbo mbili mbili tu. Ziko kwaya mbili tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii Revele isimame, itakuwa ni ya kwanza, na Milene kwaya itakuwa ni ya pili. Hawa ninawapa nyimbo mbili mbili, hawajaimba tangu mkutano uanze. Baada ya hapo itapata ile Selmeko. Au kwanza waende, tutaangalia polepole. Tuliweza pia kualika na wengine ambao tumekuwa pamoja na wao, ni muda mzuri. Basi tuanze tu, kama kuko watu wa serikali ambao wamekuwa pamoja na sisi wanaweza kusimama ili tuwakaribishe. Watu wa serikali yetu wa Kazimia kama wapo wanaweza kusimama ili tuwakaribishe. Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa muda mchache tu nakuruhusu unitambulishe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina naitwa Salumu bin Masimango, mimi ni kamanda mahali wa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bendera Lumembe, mie ndio mwonia wa polisi hapa Kazimia. Ninapenda nishiriki pamoja na kanisa nzima. Amena.
Haleluya. Mimi kwa majina ninaitwa Shadrack Lebo. Mimi ni afisa wa polisi hapa Kazimia.
Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi pia tunaweza kuweka kwa upande wa kwa mwingine. Yuko wapi? Ah, asante. Sioni yema inafanya mambo.
Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Naitika kwa jina la Bahati Zialirwa, natokea kunako kanisa la Utemise Park Antiokia pale Baraka. Nilitumwa hapa Kazimia, niko vile vile mwanajeshi, yani askari polisi, natumwa hapa kufanya kazi. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen. Basi ndio niseme tu wale ambao ndio wameanza siku ya leo ya Mungu, ndio siku ya wamepata nafasi ya kuja hapa, afanye mikono juu. Bala banje ni bano siku ine iya cha uno mkutano eta maboko mikolo. Jina la Bwana libarikiwe. Mukaribie nyote na Mungu awabariki. Amen. Niko napenda tu ni hawa wachungaji ambao wameleta makanisa. Revera wa kanisa ama pastor wa kanisa la Reveil asimame kwanza tumuone na pepe mkutano. Kama iko. Haiko. Pastor wa kanisa la Milene. Okay. Asante. Pepe mkutano. Presente katika mkutano wetu wa Umoja wa Makanisa. Hawa ndio wanaofanya asamblea yetu kubwa ya kukubali mkutano kwamba ufanyike na tualike ndugu zetu. Basi wachungaji wetu msimame kutoka makanisa yetu Kazimia. Usimame tu mjipange hapa. Hamwezi kupiga hata mikono kidogo jamani. Haleluya, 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 haleluya. Amen.
Hawa ndio wanaofanya mkutano yetu ifanikishwe, ndio baraza yetu kubwa. Ikisema kwamba mwaka hatuna mkutano basi hakutakuwa. Wakisema kwamba tuna support mkutano uwe basi unakuwa. Hii ndio baraza yetu kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi hawa tunawapenda sana, mtafanya kwa ufupi ndugu zetu. Kaisa ule mchichu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi kwa jina naitwa Chongaruna, mimi ndiye mchungaji wa kanisa la Saint Mesere Papa Kazimia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Yesu Amuri wa Lusambia. Mimi ni mwangalizi wa kanisa la Seneka hapa Kazimia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amechangiwe.
Amen.
Mimi kwa jina ninaitwa Alendo Mmonga Floribert. Mimi ndio mchungaji wa kanisa la CEPAC Kazimia. Asante.
Amen.
Sema amen. Itika kwa jina la Yombelo Mbagumwa George. Mimi ni pastori wa kanisa la Bensi James MRC Kazimia Baraka. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jonas Desire Paulo Kimanuka, msimamizi wa Foursquare ya Kazimia.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Basi mimi mnaponiona hapa ninaitwa Yovuta Abamba, mchungaji wa kanisa Trankan Kadafe pale Kaboko.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Tiriposa Yusto, ni mtumishi wa kanisa la Pefa hapa Kazimia. Amena.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lenda Lubojo wa Mbelulwa. Nimeoa lakini. Mimi ni mchungaji wa kanisa la CEP hapa Kazimia Buija.
Asante. Amen, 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 amen. Amen bien. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina Kiza Mwenembele wa Ruunga, sekretari wa station ya Rwata Kazimia. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ali Venasi, ni mchungaji wa kanisa la Sene Kapa Kazimia, anasaidiana na Reverend Pastor Yese Amuri wa Lusambi. Amena.
Amen.
Ebile byangene.
Hallelujah.
Aibyasoaka e.
Hallelujah.
Kwa jina ninaitwa Asende Selemani, niko mtumishi katika kanisa la CEP na katika bodi ya uongozi mimi ndiye katibu.
Hallelujah. Basi mubarikiwe sana wachungaji wenzetu, tuwapigie mikono kwa kazi kubwa wanayoifanya. Haleluya. Haleluya. Mubarikiwe na Yesu. Mubarikiwe na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama tulishakukaribisha mzee wetu, lakini pia tuko na hamu tena ya kukaribisha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Katangu imani msise kutangu saule irungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Pierre Josue Alembe Mangala. Ni mtumishi wa Bwana na nimetumwa sehemu hii kuja kushuhudia kwa dakika chache tu kwa ajili ya upendeleo wa Bwana kwa watu wa hapa na watu wa teritwari yote hii ya Fizi. Bwana anatupenda, Bwana anawapenda. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi ngoja nialike staff hii. Umoja wetu wa makanisa uko na matawi. Tuko na staff wa mama, tuko na staff ya vijana na tuko pia na staff ile ambayo ni staff kubwa ya kamati kubwa. Wale wa staff wa mama kama wako wewe ka wasimame ili wajitambulishe. Wewe ka umoja.
Secretary, president, trésorier na ule mwingine. Kama wako mfanye mbio, kama mko sogea hapa. Fanya tu mbio, tuko tunakimbia pia na majira. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Uko peke yako, jitambulishe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sawa. Majina mimi naitwa Esther Rasto, mimi ndo sekretari wa wamama hapa Kazimia. Amen.
Mama wewe kama mkurugenzi amepata kilio hivi, tuko pamoja naye, ameenda Tanzania haiko. Tunaomba ile vijana umoja. Karibu kama visi iko, kama sekretari iko, kama iko nani akuye. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Njoo mbio ndugu. Asante. Asante, jitambulishe kama uko njoko na.
Amen. Naitwa Monga Kashindi Dems, mkurugenzi wa vijana makamu. Amen.
Amen. Na huyu ndugu anatuambia kwamba amefanya kundi la group kwenye nani makamu na sekretari. Mfanye mbio. Treasury fanya mbio. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Pia tunakuwa na staff. Unakawia sana, kuya mbio. Asante. Basi uanze kujitambulisha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Tondola Juma. Mimi ndio mchunga hazina wa umoja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza nishitushwa tu safari ya mbele, hii ndio namba yangu. Najulikana kwa jina la Asende Selemani, niko mshirika wa kanisa la mtumishi katika kanisa la CEP, na katika uongozi huu mimi ndiye anayehusika na hali zote za vitabu vya kazi, yaani katibu.
Yani tenda tende chi asongera manga musimba tende chi ababondo.
Mwakolema.
Nalumana china liyombelo mbavu mwa George. Watele chana no mochuno. No mochuno. Mwakole manga tata wa mela.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Okay, kwa jina ninaitwa Kenasi Shadrake. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa. Niko Reverend Pastor msaidizi pale kwetu kukanisa ya Kadafi kwenye station yetu ya Lwata. Na amechatuelele.
Amen.
Mikono kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi unajua leo yako mambo mengi. Mama muli mbali. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Asante.
Hii mahema inatuzuia zuia, wengine hawatuoni.
Tunakuona mama. Tunakuona mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunakuwa na moyo wa shukrani kila mara tunakuja hapa. Kuna kitu ambacho tumepokea. Na nikutie moyo tu ndugu yangu ulioko hapa. Usione kama ni mzee wenyewe tuko nafanya. Wenyewe walikesha hapa, waliishi, waliona vizuri na utamu wenyewe kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema mzazi ni kwamba mimi niko Baraka, lakini niko mtoto wa huku. Huku njoo kwetu. Na akili inaenda mbali sana. Mnaona sasa hivi tunaanza kuleta walimu au wahubiri kutoka mbali. Na vinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuja sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante.
Niko
Kama antene Baraka vile mzee alivyosema na coordonner mpaka Goma, Bukavu na kadhalika. Amen.
Tuko na ndugu yetu Kibenge, yeye naye pia amekuwa mhudumu katika mkutano, kukamera mkutano wetu wote. Hivi baadaye mkutano wetu utakuwa unaonekana sehemu zozote zile. Jitambulishe kwanza hata kidogo ndugu. Asante. Kameramera wetu.
Jambo kanisa la Bwana. Kwa majina naitwa Boaze Salumu Samuel. Niko cameraman producteur wa Kibenge TV, natokea Uvira.
Amen. Amen. Acha basi. Niko napenda tu bila kupoteza muda. Mzee haiko mhubiri, lakini iko na ujumbe kutoka Mungu. Tumempa kama dakika 30 tu. Anafanya ule ujumbe wake, baadaye tutapokea maneno kutoka mhubiri. Karibu mzee wetu. Asante, karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sitakuwa na mengi, nataka nishuhudie kidogo tu machache kuhusu siku tatu za kazi ya Yesu duniani. Kama kuna mtu ana Biblia anaweza kutusomea katika Luka 13 mstari wa 31 na 32. Tafadhali mnisomee katika Luka 13 mstari wa 31 na 32.
Luka 13, Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 31 hadi 32, maandiko yanasema, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. 32, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nitakamilika.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunapata hapa habari ya Yesu siku walikuja kumwambia ujiepushe na Herode kwa sababu anataka kukuua. Akasema nendeni mkamwambie yule bweha kwamba leo na kesho ninafanya nini? Ninafukuza mapepo na ninaponya magonjwa, na siku ya tatu nitakamilika. Na katika Biblia ya neno wanasema siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Wandugu wapendwa, mahali hapa mlipo, nataka niwaambie ya kwamba katika lugha ya Biblia siku moja ni miaka 1000. Na kama Yesu alisema leo na kesho ni siku mbili, na anasema katika siku hizo mbili anafukuza mapepo na anaponya magonjwa. Na kweli ndio kazi aliyoifanya na ndio kazi aliyoachia kanisa. Na kanisa leo tangu miaka 2000 kanisa inafanya kazi ya kufukuza mapepo, ni kweli, na kuponya magonjwa, wagonjwa wa roho na wagonjwa wa mwili. Kanisa inafanya kazi hiyo. Lakini Yesu amesema ya kwamba ana siku ya tatu ambapo atakamilisha kazi yake. Siku ya tatu ni miaka tena 1000. Wapendwa, Bwana anasema atakamilisha kazi yake. Amekwisha fanya, kanisa imefanya kazi kwa muda wa siku mbili, miaka 2000 imekwisha timia. Yesu anasema sasa anataka kuingiza watu wake katika siku ya tatu. Haleluya! Na mimi nafurahia kwa maana ninapofika mahali hapa nataka nizungumzie upendo wa Mungu na upendeleo wa Mungu juu ya watu wa mahali hapa.
Kama Bwana ni mwema na ni mwema kwetu sote, kama Bwana ni wa upendo, ni wa upendo kwetu sote. Lakini kuna sehemu Bwana lazima utambue ya kwamba Bwana ana upendeleo. Nataka nisikie amen kwa hiyo. Haleluya.
Amen.
Na ndugu zangu Wabembe, pengine ningesema hili jambo ya kwamba bila shaka na bila tashwishi, kumbukeni na mjue hili, kama mlikuwa mjaamini, aminini ya kwamba Bwana ana upendeleo juu ya watu wa taifa la Wabembe.
Amen. Asante.
Haleluya.
Amen.
Kama Bwana atakamilisha kazi siku ya tatu, wapendwa, sitakuwa na mengi, acha niseme hivi. Kama Bwana atakamilisha siku ya tatu, atakamilisha kazi yake. Kuna mambo kadha wa kadha Mungu atakamilisha, kwa sababu shetani alivuruga mambo katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza shetani aliyofanya ya kuvuruga kazi ya Mungu ni kuvunja uhusiano wa mume na mke, mume mmoja na mke mmoja, ndoa. Yesu anasema katika kipindi hiki cha mwisho atakamilisha, watu watakuja tena katika ndoa sahihi kama ilivyo katika Biblia. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo shetani alilifanya na kuvuruga kabisa ni kwamba alielekeza mwanadamu katika kuabudu miungu isiyo Mungu wa kweli. Na anasema katika kipindi hiki cha tatu, Yesu anasema kukamilisha kazi yangu mimi Yesu, ushindi wa mwisho utaonekana wakati nitarudisha mwanadamu katika kumtambua Mungu mmoja na kumwabudu Mungu mmoja peke yake. Na jambo la tatu ambalo shetani amelivuruga ni kumfanya mwanadamu ajitawale mwenyewe bila kumjali Mungu. Alafu jambo la nne ambalo shetani alikuwa amelipanga pia, na hapa Mungu alisema hapana, hili Mungu hataruhusu, ni kwamba shetani anataka katika mpango wake kuinua mtu ambaye atakuwa mtu wake atakayetawala dunia nzima. Bwana amesema hilo hapana. Nasema Bwana amesema hilo hapana.
Amina.
Na jambo la tatu, jambo la tano ni kwamba shetani alikuwa amepanga ya kwamba yeye atajiinua na atajitangaza kuwa Mungu wa dunia. Hilo pia Mungu amesema hapana. Haleluya. Sasa katika kukamilisha kazi hii ya Bwana, ningetaka tu niwakumbushe kama ibada ndio iliharibika sana, kwa maana shetani aliingilia sana ibada, aliingilia ibada wapendwa, hata katika Wakristo walio na imani ya kweli pia ibada imeingiliwa. Yeye anasema nitakamilisha ibada, lakini kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu wakati wa Agano la Kale watu walianza kumwabudu Mungu kwa sababu wametoa sadaka, kwa sababu wamefanya lile na hili la Torati, lakini hawakuwa wanajali ukweli wa mioyo yao kwenda kwa Mungu. Bwana akaona ya kwamba hawa watu wananiabudu mimi Mungu kwa midomo, lakini roho zao ziko mbali na mimi. Na unaweza ukasoma katika, naomba mtu anisomee katika Isaya 29 mstari wa 13. Isaya 29 mstari wa 13.
Isaya 29 na mstari wa 13, maandiko anasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliowafundishwa.
Hapa Bwana anasema, Biblia ni wazi ya kwamba Bwana anasema hawa watu wananiabudu kwa midomo tu, lakini ndani ya mioyo yao mimi simo. Alafu Mungu akasema hivi, jamani, tuelewe hili. Bwana asifiwe. Bwana akasema ikiwa mnajivunia kwamba mko na Mungu kwa sababu mnatoa sadaka, Na hizo sadaka zenu sasa mimi sitazikubali tena. Nataka nisomewe tena kidogo hapa ili nifikie sehemu nitawaweka Wabembe vizuri ili wapate kujua sehemu wao wapo kabisa katika mpango wa Mungu. Nisomee katika Amosi 5 mstari wa 21 hadi 23. Amosi 5:21 23. Amosi 5 kuanza mstari wa 21 hadi 23.
Sasa tumeipata. Sasa tumeipata.
Sawa.
Soma basi. Amosi sura ya 3,
Ya 5
sura ya 5 mstari wa
21 hadi 23.
21 hadi 23, maandiko yanasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dunia. 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. 23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti ya vinanda vyenu.
Amen. Nisomee pia Yeremia 7. Yeremia 7:21 hadi 23.
Yeremia 7:21 hadi 23. Maandiko yanasema hivi, Yeremia 7:21 hadi 23. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tieni sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na dhabihu zenu, mkale nyama. 22. Maana sikusema na baba zenu, wala sikuwaamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu, siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. 23. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mtaenda katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa.
Amen. Bwana anasema nimekataa sadaka zenu, sitaki kuzikubali, hata nyimbo zenu, hata mnapopiga ngoma na gita. Anasema hizo ni kelele mbele ya uso wangu, sitaki. Ninachokitaka mimi ni mioyo yenu. Bwana asifiwe. Hatutachoka, nisomee tena. Sehemu ya pili ni ahadi ya Bwana ya kusema ya kwamba mimi Mungu kuna siku itakuja nitakubali tena sadaka zenu. Hapa ndio nataka kuweka msumari wapendwa. Kuna wakati ambapo Mungu atakubali tena sadaka sehemu fulani katika nchi fulani na watu fulani, na hawa watu ninawaona wako mbele yangu hivi, na mahali penyewe ninapajua. Bwana asifiwe. Nisomee. Unisomee Ezekieli 20:40. 20 mstari wa 40 Ezekieli.
Ezekieli sura ya 20 na mstari wa 40. Maandiko yanasema hivi: kwa maana katika mlima wangu mtakatifu, katika mlima mrefu sana wa Israeli, asema Bwana Mungu, ndiko watakakonitumikia nyumba yote ya Israeli wote pia katika nchi ile, nami nitawatakabali huko, na huko nitataka Matoleo yenu na malimbuko ya dhabihu zenu pamoja na vitu vyenu vitakatifu vyote.
Amen. Amen. Isaya 56. Isaya 56 mstari wa 6 na wa 7. Basi. Isaya 56 mstari wa 6 na wa 7.
Isaya 56 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, na wageni walioandamana na Bwana ili wamuhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake. Kila aishikaye Sabato asivunje na kulishika sana agano langu. 7.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ufupi tu tuseme ya kwamba Bwana anasema mimi sasa nitakubali na nitakubali sadaka zenu. Mtakapozileta mtakuwa tayari. Kwanza sadaka za wana wa Israeli katika Ezekieli, na sadaka za wana wa Israeli pamoja na za wapagani. Na Bwana anasema ya kwamba nitazipokea hizo sadaka sehemu gani? Anasema sehemu hiyo ni kwa mlima wake mtakatifu. Nataka niwaambie Wabembe siku ya leo ya kwamba mlima mtakatifu wa Bwana anaozungumzia hapa sio mlima wa Yerusalemu katika nchi ya Palestina tena, kwa maana mlima wa pale umekwisha pata unajisi. Amen. Mlima wa Yerusalemu umepata unajisi kwa sababu katika sehemu iliitwa Sayuni, mlima wa Bwana, mahali pale Waislamu katika karne ya 7 walipokuja Palestina, walipokuja Yerusalemu, walivunja hekalu na wakajenga sehemu ile ya hekalu, wakajenga msikiti unaoitwa msikiti wa Aksa na ungali mpaka sasa. Bwana akasema, Bwana asiyetengeneza na kuweka rechange, Bwana akiona kitu kimeharibika anafanya kipya. Akasema nina mlima wangu, nataka niwafunulie siku ya leo Wabembe, kwa maana Mungu amewapatieni ninyi upendeleo. Mlima wa Bwana uko katika Fizi, mlima wa Bwana uko katika Fizi ya Lembelembe. Semeni amen. Na Bwana amesema katika kipindi hiki cha tatu, siku hii ya tatu, mahali pale pataitwa mlima mtakatifu, na ndipo atajenga hekalu la pili. Wasikudanganye watu wanaosoma theology na maexplication yao. Hapana wapendwa, hekalu iliyojengwa ya kwanza ni ya Suleiman, hekalu ya pili ni ya Fizi Alembelembe. Nasema hekalu ya pili ni ya Fizi Alembelembe. Haleluya! Na Biblia inaniambia kwamba utukufu wa nyumba hii utashinda utukufu wa ile ya kwanza. Ya kwanza ya Suleiman, ya pili ya Fizi ya Alembelembe, ilika hekalu kuu. Hapo Bwana atakubali sio tu sadaka ya Waisraeli, hata Israeli atakuja wapendwa. Israeli atasikia mwamko ambao utatoka Fizi, na Israeli wa damu atafuata kutafuta Mungu wake na Daudi, kwa maana Mungu atainua Daudi katika nchi ya Ubembe, na huyu Daudi huyu atajulikana dunia nzima na watu watakuja. Haleluya! Kwa hiyo wapendwa, huu ni upendeleo tu wa Mungu. Ni sehemu hii ndiyo sehemu yenu ninyi Wabembe, na kusema tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupendelea. Anapenda watu wote wapendwa. Nimesikia mmeimba hapa, Mungu ni wa Wavira, Mungu ni wa Wafulero, Mungu ni wa Warundi na Wabembe na Warega. Ni kweli kabisa, lakini katika hawa wote pia Mungu anajua kupendelea, anasema huyu ndio nimempenda zaidi. Wapendwa, acheni hivyo. Haleluya, haleluya. Yeye kati ya watu wawili ambao wamezaliwa mapacha, Bwana anasema nimemkataa Esau lakini nimempenda Yakobo. Usiendi kumuuliza Mungu kwa nini. Mungu anachotaka anakitaka anakifanya, kile anachokikataa anakikataa. Yeye ni Mungu mwenye kuwa juu ya yote.
Kama sisi tumekubaliwa, kama nyinyi Wabembe mmekubaliwa, kwa nini msilete makofi mazuri kwa Yesu wakati huu? Hekalu itakuwa Alembelembe, na hekalu hii itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa wote. Ndio sababu mstari tuliosoma alisema na wageni watakuja, na wageni watakuja, kwa sababu nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa watu wote, ambayo haikuwa Yerusalemu. Hekalu ya Yerusalemu haikuwa nyumba ya sala kwa watu wote. Wapendwa, wapagani walikuwa wanabaki nje, alafu ndani ndio sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa patakatifu. Israeli peke yake ndio alikuwa anaingia hapo, na sehemu ya tatu ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu, alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake. Lakini sasa Bwana anasema naenda kuinua hekalu, hekalu ya mataifa yote katika nchi ya Wabembe. Alembelembe, haleluya! Bwana asifiwe. Wapendwa, nimetoka mbali mimi, nimekuja hapa, nilikuwa nataka nimetumwa Tarama, kutoka Tarama nilikuwa nataka nirudi nilikotoka, lakini Bwana alinitumia watumishi wawili wakaniambia unatakiwa urudi. Nirudi Kazimia nije kuambieni hili tu, kwa sababu Kazimia. Oh, Bwana asifiwe. Acha niseme kidogo juu ya Kazimia wapendwa. Haleluya. Nimepewa dakika chache tu, sijui kama mtanifukuza sasa. Bado eh? Bwana asifiwe. Wapendwa, kabla ya sisi, kabla ya nyinyi Wabembe kwenda mpaka huko Eleka hekalu kujengwa, Bwana anasema baraka zote, mamlaka yote, mambo yote yatakayofanyika katika Ubembe yana mlango wa kuingilia, na mlango wa kuingilia ni mji, na mji huo ni Shilo ya Wabembe, ndio Kazimia.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Nimekuja kutoa habari hiyo tu. Kesho naweza kusafiri wapendwa, lakini niliambiwa niwe hapa kwa dakika hizi kama ni 5 10, niwaambieni ya kwamba hapa ndio ufunguo, hapa ndio ufunguo, hapa ndio ufunguo. Kwa hiyo Kazimia ni mahali patakatifu, kwa maana ya mahali palipochaguliwa, lakini msipaweke najisi hapa.
Amen.
Wakati nimefika hapa nimesikia moyo wangu uchungu. Niliona vijana wa Kibembe, kama kuna watu wanavuta sigara na kunywa pombe na kusokota sijui nini, ni hao vijana wa Kibembe. Wa vijana wa Kibembe watu wa hapa wajirekebishe.
Amen, amen, amen.
Wawake bote wawake bote ale
Amen.
Kabisa.
cha mtemakuni tunakuja, cha mtemakuni. Bwana anasema hapa atakasirika sana kama hamtatakasa sehemu hiyo ambayo yeye amekwisha ichagua. Ombi langu ni kwamba naona watu tumekusanyika wengi sana hapa. Nataka kuomba Mungu katika ombi langu la mwisho kwamba kabla ya miaka miwili isimame hapa hema ya Shilo ya kupokea watu 300,000 400,000. Haleluya. Amen. Wapendwa, msicheze na Kazimia, la sivyo Bwana atawashughulikia kama alivyoshughulikia Shilo ya kale na watu wake. Tusome katika Yeremia 7:12 na mpaka 14. Yeremia 7:12 hadi 14.
Yeremia sura ya 7 mstari wa 10.
12 hadi 14.
Yeremia sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 14, maandiko yanasema, mstari wa 12, lakini enendeni sasa hata mahali pangu palipokuwapo katika Shilo, Nilipolikalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyopatenda kwa sababu ya uovu wa watu wangu Israeli. 13. Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkusikia, nami nikawaita wala hamkuniitikia. 14. Basi nitaitenda nyumba hii itwayo kwa jina langu mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyopatenda Shilo. 15. Na
14. Nisomee pia Naum 1:14. Naum 1:14. Naum 1:14. Naum 1:14.
Naumu nitafutia hiyo. Nimeshampata.
Naum.
Naumu 1 mstari wa sura ya kwanza mstari wa 14.
Mstari wa 14. Ndio.
Naumu sura ya kwanza na mstari wa 14 tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Tena Bwana ametoa amri katika habari zako ya kwamba asipendwe tena mtu awaye yote mwenye jina lako toka nyumba ya miungu yako. Nitakatilia mbali sanamu ya kuchora na sanamu ya kuyeyusha. Nitakufanyia kaburi lako, kwa maana u mbovu.
Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana anasema yeye amekwisha tambua Kazimia, amekwisha ona Kazimia.
Yeah. Ndiyo.
Watu wa Kazimia mjadhari, wachungaji wa makanisa, wakuu wa nchi, watawala hapa, lazima msimame. Kama watoto wenu wanasimama kuiba, kama wewe hautasimama kumwambia mtoto usiibe tena, Mungu atakuangalia hata wewe. Kama watoto wenu wanasimama kufanya umalaya na ile na mahali hapa ni patakatifu, hata Mungu atakuangalia. Cha mtema kuni kinakuja, lazima hii Kazimia iwe takatifu.
Amina.
Amen.
Amen.
Na pale bangi babisuba bya mbusu mule
Baenji
Haleluya. Unajua kuna wakati wanasema katika Biblia ingekuwa vizuri msingesikia neno hili, lakini sasa mmelisikia. Jameni, tahadhari ni hiyo. Umesikia neno hili wilo kobi mwene bobe butile ai enda enda ni echa echa maowa ni ba batusumu le a.
kukindakinda.
Amen. Kupita pita hapa na pale, nasikia siku hizi mtoto kijana ambaye ana miaka 30 anaweza kuwa amesha hesabu wanawake watatu. Bwana anasema ya kwamba yeye anataka kuweka vitu right, atakuwa mke mmoja na mume mmoja.
Ya.
Kama na wako wawili, anza kujitengeneza ukiwa katika mji huu, anza kujitengeneza kwa sababu Bwana atakuja kufyeka. Acha na msi ongea mobla vile mwana wa China ile vile na wanjike na wachina nini shina basatu. Ushina basatu ya kufanya nini? Watatu wa kufanya nini?
Amen.
Uwe na mke mmoja
Amen.
na mume mmoja.
Amen.
Kazimia ni mahali patakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Kazimia, Kwa sababu nimetumwa kusema neno hili na naweza kusafiri kesho, kesho kutwa. Uzingatie neno hili ya kwamba niko mimi hapa Kazimia katika mji uliochaguliwa na Bwana, Shilo ya Ubembe, mwanzo na funguo ya kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Nimewahi kuona kina mama mmoja, ni mtu wa sehemu za Kongolo, alikuwa na ujumbe juu ya Wabembe. Akasema mimi nasikitika, ningetamani siku moja ningekuwa hata na mimi niitwe Mbembe. Na nyinyi Wabembe ambao mnaitwa Wabembe hamjali, Mungu tu hivi fwa fwa fwa, mtu ajui yuko. Nyinyi ndio watu mmeteuliwa na Bwana.
Amen. Amen.
Dunia itake isitake.
Texas.
Na mtu akikwambia nyinyi Wabembe mnasema akasemaga Mungu ni wenu tu, mwambie kama Mungu si wetu tu, kama ni Mungu wetu tu mimi sijui. Nenda kamuulize Yesu kwa nini ametuchagua sisi.
Amina.
Texas.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, nataka kuacha baraka yangu ya mwisho hapa. Nitaomba na sijui nisemeje. Vijana mpo?
Tupo. Sisi ni wenye nguvu zaidi.
Kijana mwenzenu huyo hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengine wanahangaika na kuangalia angalia vichwa vya watu wengine. Vichwa vina kazi gani? Ujana uko katika moyo.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wengi wa miaka 30 hapa mimi nawapita nguvu.
Eh?
Kwa sababu mimi naona ujana wangu huko ndani. Yesu aliye ndani yangu hakupata hata miaka 40, alikufa na miaka 33.
Yeah.
Huyu ndio yuko ndani yangu.
Yeah.
Uzee uko wapi?
Hakuna.
Haya, simameni vijana, msimame kwa sababu Kazimia hii lazima itakasike.
Yeah.
Ni nyinyi ndio mtasimama, vijana ndio mtaimba, vijana ndio mtahubiri, vijana ndio mtakuwa askari jeshi wa Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Nataka nimalize kwa kuomba tu kidogo ili Bwana atende kazi sehemu hii. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, mnisikilize katika ombi hili. Pengine niseme kwa kumtukuza Mungu wetu na kwa heshima yake, tungesimama sote kwa ajili ya ombi hili. Tuombe. Abe chapongo mbomba wa eseni kulu mwene batu na mwene bitu mwene makecha mwene ombe ule ale na ale tuli na mbele nobe na tuli na numa nobe na eno kyanga tuli na walengamina ale ubinose ilubale o bya byose bina lubale o naishia ya byose bina ishia obi alfa na omega nao na obi anga nikyo manyibwa ni ikulu na anga obi bene beni walo tumai no yatalama no mona miujiza yo ichile olya na ula hano alobe wambocha ni boni ule hano na shio na bino mwana lola boy batu bamu obakana hano ibamu obakana nise na mbula bobula kidogo bwana ndo ochwa batu bashi mobe bichwe bite nchwe na eteta ekyohe wa ete ekyohe antu wabibyo mwami nao na bile tibyo mbuchi lumbaka watambu watenje ni wanu ishilo na hanu yo tena ni wo oyenga numba mubuchi wa ekalu mubuchi wa hema ya busanganiro na shio na bino ombe hano oshibe eyobe hema kabla ya mia ebele haingile hema hano yiye abatu laki chibele laki chisatu ino hema ebe mweno mbuka ino hema ebe mweno mbuka yakazimia lumbaka binge byose byashika ngoe binge byose byashika ngoe hano yabosanganino bobe ombe na yobe longo yosobochile hano ibosanganino e mwami nabe eno dossier mobe mabo nabe eno dossier mobe mabo hema ya Kazimia natenda ishisale na hebe hano lumbaka misangano yo echwa hano mwami hebe misangano yibale ya obe achi wambwela nibo obibea emo ya makanisa hano omutako fungola mlango wa mbesi yole mo eta mweno periode ya asatu ele yocha makanisa mose umuchunge Na Kazimia ilufungula.
Amen. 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 Amen.
Mwami na shukuru sana. Mwami na shukuru sana. Lombaka makanisa mos ichwa omuchunge loba lohenda eto enga emubuchi bwa kanisa lya Yesu leshina china hano asi lombaka ele mitema ya bantu yachwa omuchunge natenda na kanya na hanja eno emo ya makanisa eshibote eto ya bolo yanja hano akazimia chobe pelo chene na obe achi ayombele ushindi ule nobe utukufu ule nobe uangiwe milele na milele uchina la Yesu Kristo wetu mmoja na wetu mwami. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza vigeregere na makofi kwa Yesu. Manabii wanatoka mashariki, kusini, magharibi, kaskazini na kona zote. Wanasema Kazimia ni mlango. Amen. Ninawasihi watu wa Kazimia msifunge mlango. Kazimia mnaambiwa kutokea ninyi ukombozi unaanza. Msituharibie ukombozi wetu. Kazimia mmechaguliwa kwamba kuanzia ninyi baada ya miaka 2 hapa panajengwa hema itakayoleta watu 200,000. Maana yake hivi, kuanzia ushirika leo unaingiza watu 2,000, 3, 5, 6. Baada ya miaka 2 tunatakiwa tuone Kazimia inaingiza mikutano ya watu 200,000. Mnasikia eh? Maana wanayeambiwa mara nyingine wanaona ni vya mizaa. Baada ya miaka ngapi? Ndio mzee amesimama hapa anasema panatakiwa paingie mikutano ya watu 200,000. Msituzuilie. Amen. Amen. Sifanye nini? Huu ni unabii wenu na Mungu awabariki. Amen.
Amen. Mikono tena kwa Yesu. Amen. Nilikuwa najiuliza jambo moja na nilipenda pia nimuulize mzee. Nemo yemo tochao. Wiki mombaka ukiwechwa porido. Ha, umu mbaka no sitwa porido wiki ewe. Tashi yoki. Tashi yoki. Ni motocho bebino. Wiki mishaki. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana kwa lile neno ambalo mhubiri wetu wa pili wa siku ya tano akasema kwamba maneno ya kiroho hayawezi kupokelewa na mtu wa tabia ya asili. Maneno ya kiroho hayawezi kupokelewa na mtu wa tabia ya mwili. Hata useme, hata utoke magharibi mashariki, kwa sababu ni tabia ya mwili, itaendelea kupinga, kwa sababu vya roho hujulikana na watu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka hivi tu watu wako wanaendelea kujiuliza maswali. Huyu mzee mimi simjui kabisa, hivi ndio namuona. Tulimpokea hapa tu, tulimpokea hapa, lakini aliyokuwa anayasema ndio hapana, usiende. Na huyu mwingine ndugu yetu Mbangu bangu hapa, naye pia aliposema tu kwamba aliko na uchumbe na Wabembe, tukamwambia Wabembe wako katika mji mzima. Kama kuna haja ya Wabembe useme tu, tuambie ataka pita wakusanye Babembe alafu ndio useme. Akasema nimetuma kwa Wabembe ambao wale wanaoabudu Mungu. Basi uchunge, tutakuwa na mkutano hapa Wa rohoni.
wa rohoni.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Eske kama maana kama no mkutano osolo mtakitenda inyo mchunge. Wewe endelea kupinga. Endelea kupinga.
Lakini Mungu ataendelea kujitetea mwenyewe. Mungu ataendelea kujisemea mwenyewe. Analeta watu mashariki, anawaleta watu magharibi, anawaleta watu wapi, lakini anaendelea kuja kushuhudia neno lile lile. Aliye na sikio na asikie ili neno ambalo Roho anayaambia makanisa ya Kazimia.
Amen.
Kwa hii furaha yenyewe tuko nayo leo, sisi wote kwa pamoja, acha kwanza tutoe sadaka tuonyeshe upendeleo wetu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu fanya haraka. Tunataka tuonyeshe kwanza upendeleo kwa Mungu. Tuonyeshe jinsi tunavyopenda Mungu na jinsi tunavyoendelea kufurahia Mungu. Kusema asante Bwana, umetuonyesha mambo makubwa katika mkutano huu. Anasema umoja huu utaendelea mpaka kufikia watu malaki. Wewe ukipinga ujue kwamba umoja unaendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe ukikataa ujue kwamba wengi wanaendelea kukubali. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo ile. Leta vyombo mbio mbio. Tuko kule tena na wakati bado iko hapa. Mama mwimbishaji, simama ulete wimbo sadaka. Lete ile yuko karibu tuanze. Lete ile yuko karibu tuanze. Vile vyao vinakawia. Mama fanya mbio ufike hapa. Tunakwenda pia na majira na tunakwenda pia na wakati. Kaita lumu limbo lwa songa lungi lwa babembe. Shilani babele umo abe chanjiwe. Babele umo ilwanya bite lumo loke mana babembe bose batangwi mana na bafulalo bose baimane na bayingendu bose baimane na bange bose baimane. Lumbakalo abeche wetu wasala mwingine zone ya Fizi. Amen. Imani.
Bwana Yesu asifiwe. Askari hodari, askari hodari. Emo i alembe, emo i mazala, ye. Kawe matokuba elunga lombe.
Reverend Sewasi ukwe kwanza ombe kwanza mukibembe. Mpango choka nyamungo mmebondo. Obino byose bitwawole shibo na bingi bili mu utu. Ishaombewa. Ya amo kanyamungu bino byose bino bitwawole shibo na bingi bili mu utu.
Tune. Iseto abecha ule mwikulu. Abecha mchunde na mchwale. Ombe sobola kanga welongo. Otwisobolela tukyo na lusungu ule mtu. Abecha atenjile na sobola Iburahimu. Obi wasobochile Isaka na osobola na Yakobo. Na lolo lusuku lotole mlole. Twamatela mbese ya bubembe. Ese uitondolela obimwene ni eta ase mwibale. Tole mboka ya chima achima bingi. Lono lusuku yatendele mboka ya mpolo. Iebe hoitena bato bose bobukulelwe yetena hano. Na hano yo yengwe ibolo lya mpolo. Ya bobe bato tata isangana yo. We bwanye muchunde.
Amen.
We bwanye mutata.
Amen.
Obi ombe ya babondo. Ya sulamina paja chose. Tole mbesengele anganja ile lokolo misochi lwa inamina byose. Abecha asobo chile ntambala wanimi antonga chimu. Abecha aimi ilelo ami ilelo lenge. Oimi ana itongwe. Obocha nabo. Maboke wana imi abolomba. Pene sengele tole me oimi alukolo lo mubochi wa lokolo. Lwa mpolo lotole mlole. Na lolo suku wapangula njela. Besengele ya mboka ya chini. Wewe bwanye mutata mchunde lombaka to tangela byose. Toye to mitema ni otangela yo lombaka abecha wasobola ene longo ebe asimu ibale. Ile yatuma wabocha bilongo byatwa mbo ona mbo otende ndejo penga na njelikolo bisangane ano na boso wabasambia mbana baba bondo ba ete emo abecha aikolo bochunde bo oto ele bonye mubule bobe okanyibwe lombaka loelo lose lwachwa ole na yo tenda ya bala talo ki otochole abecha otenda wasobola mbembe mbondo na umeti ba olo olo mwale mwetana bubasha mwale mwetana bunyemu mwale moto buchunde mwale mo babwami abecha okanyibwe lombaka ibisobolela oshitolo le bitole tata byose bichwano bile bi ele embe bichwa manara buchunde balo bechina mwe bwanyi mulumba kibi osobola muli Yesu Kristo twetu mabitokanya. Amen.
Mikono kwa Yesu, mikono na vigelegele.
Mhubiri wetu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.